Tulikupatia sifa za wife material na leo tunakupatia sifa za husband material. Husband material ni mtu gani? Husband material ana sifa zipi? Cha kwanza ni mwaminifu. Si kitu kizuri kuwa na mashaka na mpenzi wako. Ukweli na uaminifu ni kila kitu kwenye mahusiano. Kama anataka kwenda kujichanganya na washikaji zake, unahitaji kumwamini kuwa haendi kufanya mambo mengine. Pindi mtakapoaminiana wote, uhusiano utaendelea kukua wenyewe na hivyo kutengeneza mazingira mazuri ya ndoa. Lakini pia unahitaji kuwa na mwanaume ambaye anakufanya ujisikie kuwa uko peke yako. Ni hatari boyfriend anayeendekeza michepuko kumfanya mume wako, sababu mkifunga ndoa atakufanyia visa mno, labda kama akiamua kubadilika kweli. Anajua kukuchekesha. Kuwa na uwezo wa kukuchekesha na kucheka na kusahau yote ni sifa kubwa mwanaume wako anatakiwa kuwa nayo. Lakini pia mwanaume mzuri ni yule anayeepuka utani wa kitoto. Ni nzuri zaidi kama anaweza kukurudishia mudi, hasa katika kipindi cha stress ama ukiwa hauna mood. Pale mambo yanapoharibika, kicheko kizuri siku zote ni kigumu kukipata, lakini kama anajua kukuchekesha, huyo ni husband material. Anajua kupangilia matumizi ya fedha. Kama ulikuwa hujui kwamba pesa ni kitu namba moja ambacho huwafanya wapenzi wagombane, jua leo. Unahitaji mwanaume ambaye haogopi kufanya kitu muhimu kukupa furaha wewe, lakini anajua kuwa kutoa pesa nyingi kwa mambo ya kipuuzi si jambo jema. Ni mtu wa familia. Iwapo nyote mtaamua kuwa na watoto ama kutokuwa nao, ni nyie wenyewe. Lakini unahitaji kuwa na mwanaume ambaye huonesha upendo mbele ya watoto. Pia si mtu ambaye anachukia pindi mama yako au ndugu yako akikupigia simu, sababu anajua ni muhimu kuendelea kuwa karibu na familia yako. Ni mwanaume aliye tayari kuwa rafiki yako. Pindi kitu kizuri kinapotokea, unahitaji kumwambia rafiki yako. Pindi jambo baya linapokusibu, rafiki yako ni mtu wa kwanza ambaye ungependa kumshirikisha. Na kama rafiki yako ni boyfriend wako, ni bora zaidi. Unahitaji kuwa na mtu ambaye unashare naye maisha yako mabaya na mazuri na akakuelewa. Anatambua udhaifu wako. Hakuna mtu aliye mkamilifu. Kila mtu ana tabia fulani ambayo si ya kupendeza sana, lakini isiyo ya kuogofya. Mwanaume mzuri ni yule anayekukubali vyovyote ulivyo na hatojaribu kukubadilisha kwa chochote kile. Pengine alikupenda kwa sababu ya kasoro hiyo. Husband material ni mwanaume mwenye mipango. Mwanaume mwenye mipango thabiti katika maisha yake, anayejua anataka kufanya nini katika miaka ijayo, ndiye anayekufaa. Anajua wapi anataka kwenda na nani anataka kuwa. Si mtu wa kupelekwa pelekwa tu kama tawi la mti kwenye bahari yenye mawimbi. Anakuhamasisha kuwa mtu bora. Hii ni muhimu sana. Unahitaji kuwa na mtu ambaye anakufanya utake kuwa mtu bora kadri uwezavyo. Uhusiano mzuri unatufanya tukue katika mambo mengi na kutufanya tuwe na furaha. Haogopi majukumu. Hawezi kuwa husband material iwapo anaogopa majukumu yake kama mwanaume wako. Mwanaume wako anajua anachotaka na yuko nawe sababu anakuona ni mwanamke bora, si kupoteza muda na wewe. Hakufanyi uwe kama mama yake. Huhitaji kuwa na mwanaume ambaye kila kitu lazima umwambie wewe. Maana yake ni kuwa na mwanaume anayejielewa na si anakugeuza remote. Anatakiwa kuweza kujiongoza mwenyewe. Unajivunia kuwa naye. Kuna tofauti unapokuwa na mwanaume ambaye huna uhakika naye au zaidi kiasi cha kuona fedheha kuwa naye. Hutaki kumwambia mama yako au rafiki zako kuhusu mipango ya kufunga naye ndoa kwa sababu kadha wa kadha. Lakini pale unapojikuta ukijivunia kuongelea sifa zake bila aibu, hiyo ni dalili njema. Anakufanya ujiamini. Tangu uwe naye umejigundua kuwa umekuwa mtu wa kujiamini sana. Huogopi tena kuchukua riski sababu unajua una mtu anayekupa kiburi nyuma yako. Marafiki zake na familia yake inakupenda. Hiyo inamaanisha kuwa hukusifia anapozungumza nao. Wanaona jinsi unavyomfanya awe na furaha na wanaona unamfaa. Unajisikia mrembo ukiwa naye.
Mnapeana penzi tamu, anakusikiliza, anakutamani na anakuhusudu. Huyo ni husband material. Anakuunga mkono katika yote unayoyafanya. Mwanaume mzuri ni yule anayekusapoti kwenye malengo yako, hata yale ambayo hayahusiani moja kwa moja na yeye. Hataki uwe na maisha ya chini ili ajisikie vizuri, bali anataka ufanikiwe na hiyo inampa furaha. Huyo ni husband material. Ni shabiki wako, ni shabiki wako namba moja. Kama una uhusiano na mtu ambaye siku zote hukushangilia, basi upo na mwanaume sahihi. Inaweza kuwa mfano jinsi anavyopenda chakula chako. Unapokuwa kwenye mahusiano, unahitaji kuwa na mtu anayekufanya ujisikie vizuri kuhusu wewe mwenyewe na maamuzi ya maisha yako. Ni mvumilivu. Husband material anatakiwa awe mvumilivu. Hii ni muhimu sana pia, sababu uvumilivu ni tunu na vitu vizuri huja kwa wanaosubiri. Pale unapofikiria kufunga ndoa na mwanaume, unapaswa kufikiria tabia yake pindi akichukia ama kuvurugwa ama akiwa amekasirika. Nafikiria jinsi anavyokuwa pale wewe ndiye uliyemkosea. Na kama sio mvumilivu, najua patatokea ugomvi mkubwa sana. Kwa hiyo hiyo pia ni sifa mojawapo ya husband material, kuwa mvumilivu. Kwako mwanamke mwenzangu, kwa sababu hizi chache nilizokupatia hapo juu, natumai zitakusaidia kumgundua husband material ni yupi ama kumtambua husband material ni yupi. Asante sana kwa kunisikiliza na kuomba usubscribe kwenye chaneli hii ili kuendelea kupata mambo mazuri zaidi.